Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe vitu 8 ambavyo kila mwanadamu hapa duniani anavihitaji. Vitu 8 ambavyo vinamteka akili kila mwanadamu yeyote aliye duniani. Na ukiona wewe hauhitaji hivi, basi ndugu yangu, kuna changamoto inaendelea kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26, 27, 28, anakuambia hivi kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kumbe Mungu alimuumba mwanadamu akatawale vitu vingine, ila Mungu hakumuumba mwanadamu akamtawale mwanadamu. Ila Mungu alimuumba mwanadamu akatawale kutokana na vipawa alivyo navyo, yani akatawale kwenye kipawa chake. Kila mwanadamu hapa duniani alipoumbwa alipewa kipawa ndani yake, na kile kipawa ndio kitaweza kukufanya uwavute watu. Kwa hiyo kile kipawa si kwa ajili ya kutawala wanadamu, bali ni kuwavuta watu wengi waje kwako ili utukufu wa Mungu uonekane kupitia wewe. Ndio maana ukiwa na kipawa, kila unapogeuka unafanikiwa. Kitabu cha Mithali kilisema. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu, wewe kuumbika, ulikuja kama mtawala hapa duniani, lakini mtawala wa viumbe vingine vyovyote. Lakini kwa binadamu uliumbika ili utumie kile kipawa ambacho uko nacho ndani ya maisha yako, ambacho Mungu alikiweka ili uweze kuwavuta watu wengi duniani wakutambue, wakujue. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3, anakuambia nitalikuza jina lako na kila atakaye kubariki nitambariki na atakaye kulaani nitamlaani. Kwa hiyo haya mambo 8 jua kila mwanadamu hapa duniani anayatafuta kwa udi na uvumba. Na haya mambo si kitu kibaya, ni basic need, ni kama vile unavyohitaji chakula, na kila mwanadamu ameumbika kuvitaka hivi, kwa sababu hayo ndo malengo na makusudi ya kuumbwa mwanadamu hapa duniani. Kitu cha kwanza, mwanadamu alikuja kwa lengo, with the sense of purpose. Uliletwa na kwa lengo au mahususi maalum ya kutimiza kusudi fulani la Mungu. Kwa hiyo lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani lako la kuwa mtu mkuu, Mungu alikuumba kwa makusudi maalum. Hicho ni kitu ambacho kila mwanadamu anahitaji. Kwa hiyo unahitaji kusudi, na kila mwanadamu ndio maana anapambana usiku na mchana ili ajue kusudi la kuumbwa kwake, lakini pia anahitaji nini hapa duniani. Lakini cha pili ni sense of value. Kila mwanadamu yeyote ameumbika akiwa na ile hali ya kutaka kuthaminika, ili ajione yeye ni bora, I feel valuable na everything he do, au kila kitu chochote atakachokifanya aone ni bora na ni cha thamani. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yeyote asiyehitaji kuheshimika, lakini pia kuonekana wa muhimu. Lakini kitu cha tatu ni the sense of significant, aonekane kuhitajika. Hakuna mwanadamu yeyote asiyehitaji kuhitajika na kuonekana ana umuhimu. Lakini nne ni the sense of feeling important, kujiona wa thamani, kujiona kwamba uwepo wako hapa duniani haukuja kwa bahati mbaya, bali una kitu fulani unachoweza kukifanya kikawasaidia watu wengine na watu wengine wakafurahi kupitia wewe. Lakini cha tano, the need and the sense of meaning for our life. Huwa tunahitaji maisha yetu yawe ya thamani, yawe ya muhimu. Kumbuka mwanadamu hakuja hapa duniani kula, kupata oksijeni alafu mwisho kufa. Hapana. Kila mwanadamu yoyote, hata kama muda mwingine sasa hivi hauna cha kufanya, umetulia, lakini ndani ya nafsi yako kuna kitu kinakupush, kinakwambia hivi, mbona umetulia? Mbona upambani? Mbona ujitumi? Mbona umejisahau? Kwa hii ina maana gani? Ina maana kwamba sasa acha kupoteza muda, anza kufanya jambo litakalo kuinua kwenye maisha yako. Lakini sita, the sense of fulfillment. Unataka uhisi ufike ile hatua ube proud kwamba yes, nimefanikisha jambo fulani, yes, nimekamilisha jambo fulani, yes, jambo fulani limenipa matokeo. Ndio maana kila mwanadamu yoyote kwa kila anachokifanya huwa anahitaji kifanikiwe, anahitaji kilete matokeo, anahitaji, kwa sababu mwanadamu asipopata hicho kitu anahisi hajakamilika, anahisi kudharaulika, anahisi kukosa thamani. Ndio maana mwanadamu yoyote anapoona hana utajiri, hana fedha au ni muhitaji na hana mwelekeo wa maisha, watu wengi huwa wanaanza kufa kwa stress, watu wengi wanakosa unyonge, wanakuwa wanyonge, watu wengi wanakuwa na low self esteem na confidence inapotea kabisa, ujasiri unapotea kabisa, na wanaanza kujidharau, na muda mwingine hata kusimama mbele za watu wanakosa amani na furaha. Lakini saba ni the desire of a sense of personal power. Kila mwanadamu anahisi kuhitaji nguvu, yaani yeye aonekana na nguvu miongoni mwa ndugu zake, nguvu miongoni mwa rafiki zake, nguvu kwenye circumstances mbalimbali. Ndio maana watu wanatafuta position, labda mwingine awe rais, mwingine awe mbunge, mwingine awe waziri, mwingine awe kiongozi fulani, mwingine awe mtu fulani. Ndio maana kila mwanadamu yoyote kwa kila field mbalimbali anapambana ili awe mtu mkuu. Ila watu wengi hapa duniani tunajikuta hatufiki zile level kubwa kwa sababu ya tabia zetu, kwa sababu tabia inaweza kukushape kuwa mtu fulani, au tabia ina uwezo wa kudemolish ule utu ukuu uondoke kwenye maisha yako. Watu wengi tunataka ukuu, lakini tabia zinakuwa zikituangusha. Lakini wanadamu kihalisia anahitaji aonekana na nguvu, na hakuna mtu yeyote anayehitaji aonekane hana nguvu. Ndio maana kila mwanadamu anapambana ili awe na nguvu. Ndio maana kuna mwingine atalazimisha watu wamheshimu, mwingine atatumia persuasive, mwingine atakuwa charisma, mwingine atajituma, mwingine kuna namna atafanya, wengine watatumia nguvu za giza ili waweze kutawala. Lakini nane ni the sense of need for success. Hakuna mwanadamu yeyote asiyetaka afanikiwe. Mapambano ya wanadamu hapa duniani, unaona wanatafuta pesa, wanapambana hapa na pale, wengi wanataka wafanikiwe. Kwa hiyo kufanikiwa ni ishara ya mwanadamu kuhisi ana furaha, lakini kuhisi kama na yeye ni mwanadamu kwenye wanadamu. Lakini anapofeli huwa anahisi kama maisha yanakuwa mabaya, anahisi kama kujichukia, anahisi kama si wa thamani, anahisi kama maisha hayafai kabisa kwenye maisha yake. Kumbuka, kila mwanadamu hapa duniani anahitaji awe ni wa thamani. Kwa hiyo vitu vya msingi unavyotakiwa kujiuliza, lazima ujue wewe ni nani, umekuja hapa kufanya nini, umetoka wapi? Je, unaenda wapi, unaelekea wapi? Na hapa kusudi la kuwa hapa ni lipi? Wanadamu wengi hapa duniani, baada ya kufanya research nikagundua ni asilimia ndogo ya watu ambao wameshajua kusudi zao za kuumbwa kwao hapa duniani. Ndio maana kuna watu wengi hawatulii, anaanzisha hiki, anahama, anafanya hiki, anahama, lakini mwisho wa mwisho unashangaa mwingine ameshafikisha miaka 50 lakini hajui Mungu amemtuma kufanya nini hapa duniani. Kumbuka Mungu hajakutuma hapa duniani kusoma, kutafuta ajira, kulipa bills na kufa. Hapana. Mungu amekuumba kwa zaidi ya hayo. Lakini pia unapokuwa unapambania ajira, ajira siku zote haitodumu. Ajira hauwezi ukamrithisha mtoto, ajira haiwezi ikawa ni sehemu ya maisha yako yote. Ndio maana watu wengi sana wanapopata ajira wakaajiriwa, wanapostaafu maisha yao yanakuwa magumu, wanakuwa hawafai, na mwisho wa mwisho wanaishi maisha ambayo hayaji kuwa na matokeo makubwa. Mimi leo maombi yangu kwa Mungu kwamba akubadilishe, akupe nguvu, akupe uwezo, aweze kukufanya uweze kutambua lile kusudi lako, akupe tabia za mafanikio, aweze kukuimarisha na kukupa kipawa ndani yako na kuweza kujua kitu ambacho Mungu amekutuma kufanya hapa duniani, ili iwe ni sosi ya kuwabariki watu wengi na kuwafanya watu wengi hapa duniani wawe wakuu na wafanikiwe kirahisi hapa duniani. Nakupenda sana, Mungu akulinde na kubariki. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.